Habari zenu Tanzania. So cha kwanza nilikuwa nataka kuwatoeni wasiwasi. Nimeshafika airport, nipo zangu lounge now, nasubiri flight yangu back to LA. Yeah. So Mungu ni mkubwa, mimi ni kijukuu cha Mtume, I'm fine. Sasa nilikuwa nataka niwapeni update ya kinachoendelea sasa hivi. Ndugu zangu, Mkunda anapita kila kambi ya jeshi. It's been a week now. Kila kambi ya jeshi nchi nzima anazunguka moja baada ya nyingine, anaongea na wanajeshi, anawaomba, sio hata oda, anawaomba, anawaambia jamani, sisi tulinde katiba, sisi haya maandamano hayatuhusu, sisi haya mambo hayatuhusu, tuwaache huko wenyewe. Sisi kazi yetu ni kulinda katiba, sio kufanya maandamano, sio kwenda kuingilia hii issue ya tarehe 29. Sisi haya mambo hayatuhusu. Yani guys, ni kwamba mwelewi, mavi yanagonga chupi, wamechanganyikiwa wale. Mavi yani Mkunda mavi yanagonga chupi, Samia mavi yanagonga chupi. Yani sasa hivi ndo wana realize how serious the issue is, alafu hawajui jinsi ya kuturn back kwamba wanafanyaje. Kwa hiyo nilikuwa nataka niwaambie guys, tuko pazuri, shikilieni hapo hapo, tuko pazuri. Yani jamani, yani tarehe 29 ni nyie kwenda kumaliza kuchukua nchi yenu, kuchukua nchi yenu. Tuanze upya ndugu zangu, tuanze upya, tuanze kuchagua viongozi wanaotufaa, watakaotuletea maendeleo, viongozi ambao watatutii na kutusikiliza sisi, sio viongozi ambao wanatuona sisi mapunda kwa pakoni tu. Yani tupate katiba mpya, katiba ambayo italinda rasilimali za nchi, katiba ambayo hakuna rais anaweza tu kuamua kuuza bandari kwa Waarabu, eh? Katiba ambayo rais hawezi kuuza rasilimali za nchi yetu, katiba ambayo rais sio Mungu mtu, katiba ambayo wananchi ndio wana control na nchi, katiba ambayo mtu mmoja hawezi kuja akaja kutuharibia nchi kiasi hiki. Guys, tarehe 29 mnaipata nchi yenu. I believe it. And you have to believe it too. Tarehe 29 tunaipata nchi yetu ndugu zangu. Tarehe 29 ndio mwisho wa ufisadi Tanzania. Tarehe 29 ndio mwisho wa utekaji Tanzania. Tarehe 29 ndio mwisho wa mauaji ya wananchi Tanzania. Tarehe 29 ndio mwisho wa Watanzania kuonekana kama mbwa na viongozi wao. Tarehe 29 itakuwa ndio mwisho wa wananchi tunapolalamika matozo, tunaambiwa hamieni Burundi huko. Itakuwa ndio mwisho wa Tanzania tunasema tupeni ajira, tunaambiwa nendeni VETA huko, jiajirini huko. Tarehe 29 itakuwa ndio siku ambao viongozi wetu watajifunza kutuheshimu na kuwa na yani kutuona sisi ndio wenye nchi na sio wao na familia zao. Tarehe 29 itakuwa ni mwisho wa bunge la kifamilia, bunge la machawa. Wanajichagua mafamilia, wanajiweka kwenye bunge machawa. Wananchi hatuwezi hata kuchagua bunge letu, hatuwezi. Tarehe 29 tunapata nchi yetu, tutaanza kuweka wabunge tunaowataka wanaotufaa sisi. Tarehe 29 itakuwa ndo mwanzo wa maendeleo, ndo mwanzo wa maisha ya Mtanzania kuimprove. Tarehe 29 tunaenda kuondoa umaskini Tanzania, tunaenda kuondoa mafisadi, tunaenda kuondoa watekaji wasiojulikana, sijui wanaojiona wao ndio wenye nchi, sijui who is who. Tarehe 29 kila Mtanzania atakuwa who is who. Haya,